Huwa wanasema ya kwamba usinene ukamala, yani usizungumze ukamaliza. Data Sports, wakati mwingine tena huu mzuri, mtazamaji wa Data Sports, tumekutana bwana kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri ya kimichezo. Off uliko vizuri eh? Nasi tuko vizuri kama ambavyo unanitazama mimi Florence Renatus, lakini siko peke yangu ndani ya studio hii, niko na mwenzangu Hasani Sadam, bila kumsahau Eli Kapitano, mwite Aloisi Sagala. Ni nini ambacho kimetuleta mbele ya skrini yako? Ni mambo mengi mno ya kimichezo, lakini tunayo moja nzito nzuri ambayo tumeichagua na tukasema huu ni moja mjadala mzuri ambao kwa wakati huu jua likiwa linaelekea mwishoni mwishoni, yani tukiwa tunaenda kuimaliza siku, basi tunaweza tukauleta kwako mtazamaji wa Data Sports, na wewe pia ukachangia mawili matatu. Kubwa zaidi, naomba nikukumbushe bwana kuhusiana na Tannice, mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel karibu na mitaa ya kujidai. Mimi ndio huwa nasema hivyo, mitaa ya kujidai, na nina sababu zangu za msingi ambazo nikianza kuelezea hapa nitatoa na mifano kwa nini nimesema ni mitaa ya kujidai. Basi ukifika mitaa ya Mabibo Hostel ukiulizia Tannice utawapata vizuri. Wao ndio watengenezaji wa pool table bora za kisasa na Tanzania nzima kwa ujumla, wote tumechagua kuamini Tannice katika kutengeneza pool table bora kabisa. Najua ligi kuu imerejea, najua michuano ya klabu bingwa na CAF Confederation imerejea, lakini nakukumbusha bwana Tannice, kwa maana pool table ambazo zinatengenezwa na Tannice pia ni nzuri katika kufanya biashara kwa maana ya kukuingizia kipato. Aloisi Sagala pamoja na Sani Sadam, nimewaambia watazamaji wa Data Sports kwamba nyie mko vizuri.
Yes. Mm.
Tuko bila shaka.
Ya, tuko vizuri. Au una mashaka na afya zetu kwa sasa? Tuko vizuri.
Ya, inawezekana.
Ah, hamna, tuko safi.
Mambo mengi sasa hivi.
Ah, tuko safi.
Asi, lazima uzingatie mambo ni mengi.
Watu wanatembea wanaongea wenyewe njiani.
Januari ina wiki 5.
Januari la kuzingatia tu ni Januari leo tarehe
Mitano.
Afu haiti Januari, inaitwa Januari.
21.
Januari.
Januari.
Okay.
Ah, mwezi mgumu sana.
Sawa, wenyewe wanasema usinene ukamala, yani usizungumze ukamaliza. Clatous Chota Chama ni amejiunga na klabu ya Simba, lakini sasa ambayo leo yamezungumzwa ni mengi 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 mno, jambo ambalo sasa tukasema ngoja tukae chini na sisi tujadili kuhusiana na yale ambayo tunafahamu vizuri. Vipi kuhusiana na takwimu za Chama alipokuwa katika kikosi cha Singida Black Stars? Vipi kuhusiana na Chama huyu huyu ambaye alitoka Young Africans? Nini kilichompeleka Yanga? Nini kilichomfanya akafeli Young Africans? Na nini kimemrudisha Clatous Chota Chama katika mitaa ya Msimbazi ambapo kwa sasa hivi wamefika Uturuki muda wakati mara ya mwisho naingia hapa studio walikuwa wapo Uturuki.
Ya.
Sikuona taarifa ya tayari wameshatoka Uturuki waelekea nchini Tunisia. Hopefully watafika salama, Mungu ni mwema.
Mm.
Mimi kwenye maisha, moja ya kitu ambacho nakipenda sana hasa kwenye maisha ya mpira wa miguu, jitahidi kuheshimu maamuzi ya watu pindi wanapoamua
Ya. Mm.
Kitu.
kuyafanya. Yani hilo jifunze sana kuliheshimu hilo jambo.
Hata kama maamuzi sio sahihi,
Hata kama sio sahihi, wewe heshimu kwa sababu you never know impact ya nini ambacho mtu amekiamua. Yaani hatujui impact yake. Kwa hiyo inabidi tusubiri impact yake ndo tuje tujaji baadaye.
tuamue, tujaji. Oh, okay.
Ila unaweza ukajaji kwa sababu ya professional, tunasema professional ulionao kuhusiana na hilo jambo, unaweza ukajaji, lakini lazima ujaji kwa limits.
Mm. Ya.
Yaani usije ukajaji kiasi kwamba kama vile kesho haipo.
Ukakimbia ukapavuka mpaka kwako pia.
Sasa yaani ukavuka mpaka kesho ukaimaliza kama vile dunia imekuwa imeishia hapo.
Ya.
Kipindi Chama anatoka Simba anaenda Young Africans, yalizungumzwa mengi sana, na of course hata afisa habari na mawasiliano wa Young Africans naye pia alisema ya kwamba wamemuuza Chama kwa sababu aliona ni mchezaji ambaye hawafai. Sawa, yeye kaitwa replacement nzuri tu ya Jean Charles Ahoua, kafanya vizuri kwenye kikosi cha Simba, assist 9, magoli 16, mchango wa magoli 25 katika magoli 69 ambayo Simba waliyafunga.
Ndio.
Chama kaenda Young Africans, wengine wamesema mzee, wengine wamesema ameenda kutafuta mafao Young Africans.
Ya.
Kila mtu amezungumza kadri ambavyo
Anaweza.
Anaweza.
anaweza, lakini moja ya kitu ambacho nakumbuka mimi niliwaambia watu ni kuhusiana na ufalme ambao Chama ameukuta Young Africans. Ni ngumu sana kuibomoa ile empire, kwa maana empire ya Stephane Aziz Ki ilikuwepo pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua,
Yes. Zouzoua.
Zouzoua
lakini pia foundation ya mfumo ambao mwalimu alikuwepo kikosini, alikuwepo alikuwa ni Miguel Gamondi, alikuwa ameshatengeneza kikosi chake.
Ya. Gamondi. Mm.
Kwa hiyo hauwezi tu ukaenda ukamwambia sasa tuna Chama tunataka tumuone anaanza katika kila game, lakini mimi bado niliendelea kuheshimu ubora wa Clatous Chota Chama, nikaendelea kuamini ni mchezaji ambaye ni mzuri, ila kinachokosekana hapa kaingia na kutana na falme za watu, kwa hiyo
za watu.
Mm.
inahitaji muda zaidi na huenda akashindwa kabisa kuzibomoa. Kaenda Singida Black Stars kafanya vizuri, si ndio?
Ndio.
Kafanya vizuri na hatimaye kaondoka karudi Simba Sports Club. Kitu cha kwanza ambacho wewe una tamani kuwahoji mashabiki wa Simba na viongozi wao,
Mm. Ya.
hasa wale ambao, hasa afisa habari wao ambaye alikuwa anazungumza sana kuhusiana na Chama, ameondoka, ni mzee, sijui timu ya nini nini huko, ameenda kutafuta mafao na vitu kama hivyo.
Mm. Yes, yeah. Mm. Yes.
Mfano unatamani kuambia nini mashabiki wa Simba? Achana tu na Chama anaenda kufanya nini, ila nini ambacho ungepata nafasi ya kuzungumza ungewaambia mashabiki wa Simba?
Kwanza kabla ya kuambia chochote, naomba kwanza niwakumbushe kwamba mashabiki wa Simba pia wao walikuwa ni sehemu ya Clatous Chota Chama kuachwa ndani ya Simba. Ndio walikuwa wanashinikiza zaidi, wanasema huyu Chama kwenye timu yetu hatufai tena, hana jipya lolote. Tumekuwa naye kwa nyakati tofauti, tunaenda na timu michuano ya Klabu Bingwa Afrika, tunaishia robo fainali. Tunahitaji kupata mchezaji ambaye atatuvusha walau robo, tuanze kufika nusu fainali na hata fainali pia. Lakini cha ajabu, baada ya kuondoka Chama, hiyo Simba haijafika hata robo ambayo wamekuwa wakiiota kwa misimu ya hivi karibuni. Sasa mashabiki wa Simba ni kama vile hawajui pia wanataka nini. Ni kauli ambayo huwa naizungumza mara kwa mara na ndio uhalisia ambao uko ndani ya klabu yao kwamba kwa nyakati tofauti tofauti wameonekana kuwa ni watu ambao wanang'ata na kupuliza.
Okay.
Siku sio nyingi hawa mashabiki wa Simba walikuwa wanaulaumu sana uongozi wakidai kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya Simba ndio wanairudisha nyuma timu yao na hawastahili kuwepo kwenye nafasi ambazo wapo.
Sawa.
Siku chache baadaye, haswa baada ya kuambulia alama moja mbele ya Mtibwa Sugar, walikuja tena wakageuza mpira, wakasema wachezaji wanatuhujumu, wanacheza hawajitumi, sijui na vitu kibao vingi, wakasahau tena viongozi. Huyu Chama ambaye walikuwa wanamzungumza kwa nyakati zile alipondoka ndani ya Simba, leo hii tena kuna wengine wanawasikiliza, unafanya kurejea ambacho walikizungumza wakati Chama anakaribia kuondoka ndani ya Simba. Unaona kama ni watu ambao hawajui wanakitaka nini. Wengi wamefurahishwa na usajili wa Chama. Mimi pia nimefurahishwa kwa sababu ninaamini kwenye kipaji cha Clatous Chota Chama. Lakini swali kubwa la kujiuliza, hawa viongozi ambao walisema Chama ni mzee, hana kipya cha kuofa ndani ya timu, na mashabiki waliotoa kauli hizo, hii leo Chama ambaye amepita Singida, amepita Yanga, kapita Singida Black Stars, anarudi tena Simba, kwamba huku alikopita alienda kuregenerate umri wake upya, alienda kuzaliwa upya. Siamini hapo.
Na wameshangilia, mashabiki wameshangilia, hasa mashabiki wa Simba wamefurahishwa na ambacho viongozi wao wamekifanya. Lakini my question is, mashabiki wa Simba wanajua kwa nini Chama amerudi Simba? Yaani ngoja nimuulize sana. Ni mashabiki wa Simba wao kama mashabiki wa Simba wanajua sababu za Chama kurudi Simba?
Ndio. Siamini kama kuna shabiki hata mmoja analifahamu sababu ya Chama kurudi ndani ya Hata mmoja.
Hata mmoja. Yaani unajua mashabiki wa Simba wako wangapi?
Sina imani. Wapo kuna mashabiki, alafu kuna wanachama na pia ni mashabiki. Sina kama leo hii taarifa, turudi tu nyuma, tusiache kama tu kuna taarifa ya Zubeda ambaye ni CEO wa klabu ya Simba ameongezewa mkataba, kuna baadhi ya viongozi hawalifahamu hilo. Iweje iwe sajili ya mchezaji au mpaka wengine wapate taarifa? Kama kikao tu chenyewe kiliisha bila taarifa maalum na watu wale wale mashabiki, kuna wanachama na ni mashabiki walihoji maswali wakaambiwa kwamba tuna wanasheria na sisi wa kutetea hiyo hoja yako. Sina imani kama leo Chama aliyesajiliwa ndani ya klabu ya Simba kama wote wamekubaliana, hata benchi zima.
Yaani ilikuwa na kile kipindi cha saa una mashaka.
Na mashaka.
Kile kipindi cha Miquissone anarudi Simba.
Ndio.
Tena alitambulishwa, nakumbuka ilikuwa ni Young Africans wapo kwenye tamasha lao Simba wakamtambulisha Miquissone.
Yeah.
Comments nyingi sana, watu wakajadili, watu mashabiki, Miquissone amerudi, Miquissone amerudi. Lakini simple question ambayo niliuliza, nikasema hivi, mnajua sababu za Miquissone kurudi Simba? Leo tena nauliza, mnamjua sababu za Chama kurudi Simba? Mashabiki wa Simba wanajua sababu za Chama kurudi Simba? Niliona jana baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanafurahia, Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama. They are happy. Sawa, tayari wameshasahau concern about nini kilichokuwa kina wavuruga.
Kinawavuruga.
Yaani kwa mtu ambaye ana elimu sana na issue za taasisi ambazo mimi kidogo naifahamu.
Ndio.
Hii ni moja ya silaha nyingine kama itakuwa ni mpango wa viongozi. Yaani kuna silaha, hii ni silaha ambayo imetengenezwa vizuri tu, ila kama kocha hakuhusika. Mimi hii hoja ya Chama mimi ninazo pande zangu mbili, wewe jitetee kivyako.
Ndio.
Sawa.
Nilipotaka kuambia, ukisema mashabiki leo wanafurahia ni kutokana na kila alichokifanya Chama. Wanamjua wao Chama, Wakwambia Chama alikuja mwaka 2018 akitoka Lusaka Dynamo FC, anakuja 2018 mpaka 2021 akiwa ndani ya klabu ya Simba.
Okay.
Hapo kuna matukio makubwa aliyafanya. Akaondoka Chama akaenda RS Berkane, akafanya aliyoyafanya yakamshinda, akarudi tena nyumbani ambaye alirudi 2022 mpaka 2024 leo alivyoondoka kuja Yanga.
RS Berkane.
Hapa katikati hapa ana historia yake na kichaka chake ambacho alijikusanyia ndani ya Simba, na ndio maana leo hata ukisikia yes, alijitengenezea ufalme wake mkubwa, ndio leo mpaka leo bado mashabiki, ukiachana kwamba alienda upande wa pili, watu wamesahau waliposikia amerudi, wamempokea vizuri na wamesahau yale mabaya, kwa sababu wanajua kuna mema aliyaacha nyuma.
Tuseme ufalme wake.
Mema gani aliyaacha? Amewapeleka Simba kwenye quarter final mara tatu, mara tatu mfululizo. Yeye binafsi amecheza mechi 179. Kwenye mechi 179 ametoa assist 60. Unaona ni mchezaji akiwa ndani ya Simba alichofanyaje, alichokitoa. Kimataifa ukimzungumzia Chama akiwa ndani ya Simba amecheza mechi 43.
Sawa.
Kwenye mechi 43 amefunga magoli 15, ametoa assist 6. Huyo ni Chama kimataifa na Simba kwa hii miaka mingapi aliyoitumikia ndani ya klabu ya Simba. Haya yote ukiyaunganisha kwa wana Simba ndo wanafanya sasa, wanafunika, wanasahau yale aidha anakuja kwa sababu kuna mema aliwahi kutufanyia, tunasahau yale mabaya, tunaamini alipokuja kwa sasa. Kumbuka kwa sasa anapokuja Chama ni kama mkombozi, wanahitaji mkombozi ambaye atawavusha
Mkombozi kwenye engo gani?
engo ya kimataifa. Kwa sababu tunavyomzungumza Simba akikosa alama dhidi ya Esperance de Tunis, Simba akikosa alama, Simba hana tena
Engo ya kimataifa. Sasa swali la kujiuliza, he is right.
ndio mkombozi.
Simba wanahitaji mkombozi. Chama kipindi anaondoka Simba, Chama hajacheza na Yusuf Kagoma.
Hajacheza naye ndio
Chama hajacheza na Rushine Dirok.
Elie Mpanzu.
Nabi Kamara
Chama hajacheza na Nangu. Chama amecheza na Kapombe tu. Yaani ni Kapombe na hisi na Kameta Duchu ambao wamebaki Simba Sports Club.
Yeah.
wapo Simba ndio.
Chama hajacheza na Elie Mpanzu. Chama hajacheza na Selemani Mwalimu.
Morris Abraham.
Chama hajacheza na Morris Abraham.
Morris Abraham ndio.
In short, Chama hajacheza na Simba ambayo imetengenezwa toka yeye ameondoka. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ukisema tumeleta mkombozi, huo ukombozi anakuja kuufanyaje hapo Simba?
Yaani Hasani kazungumza vizuri sana kwamba legacy ambayo Chama aliacha ndani ya timu ndiyo ambayo mashabiki bado inawapa faraja. Wanaamini Chama ambaye alikuwa Simba 2018, 19, 20, 21 ndiye Chama wa 2026. Duration ya 2021 hadi 2026 tunazungumzia miaka mitano. Miaka mitano kwenye umri wa binadamu ni miaka mingi sana. Kitu ambacho alikuwa anakitoa Chama kwa kipindi kile ndani ya Simba sio kitu ambacho ataenda kukitoa saizi. Ile Simba unaizungumzia, yes, yani obviously yes, ndio tunasema ni prediction, lakini tunaipatia percent, yes, kwa percent kubwa inakuwa hapo kutokana na situation na age yake alikuwa nayo.
Ukipredict. Anaweza asitoe kile ambacho alikuwa na yeah.
Chama wakati anafanya vizuri ndani ya Simba, nyuma yake alikuwepo nani? Wakati Chama anatengeneza ufalme wake ndani ya Simba, nyuma yake kwa kuna mtu anaitwa Jose Luis Miquissone. Ndio maana ulikuwa ukimtaja Chama ni lazima tu utamtaja na Jose Luis Miquissone.
Sawa.
Ulizungumza kitu kimoja wakati unafanya mazungumzo, ukasema kwamba ili mchezaji mmoja afanye vizuri inategemea anacheza na nani.
Anategemea mchezaji mwingine.
Sijui unanielewa? Pale Manchester pia kuna wachezaji ambao wanategemeana. Ili Bruno awe vizuri kwa sasa ni lazima pia awe na Bryan Mbeumo, kwa sababu kuna ule chemistry ambayo wapo nayo, nipe nikupe, kaa hapa niweke hapa, yani washafahamiana jinsi wanavyocheza. Sasa wakati Chama anatengeneza ufalme huo ndani ya Simba, nyuma yake alikuwepo Jose Luis Miquissone ambaye ukamwacha. Ndio wakati ambao Chama ametengeneza nini ufalme wake ndani ya Simba, kitu ambacho kimewasaulisha wana Simba na hilo wanafurahia, licha ya kwamba hapo awali walikuwa wakimnyoshia vidole na wakiona ni miongoni mwa wachezaji ambao ana let down. Ni memories nyingi zaidi ambazo ni nzuri kuliko zile mbaya. Hapo Hassan mimi naungana naye vizuri kwamba zile moments ambazo Chama alicreate akiwa na Simba
Ndio.
Yep.
nzuri ndio nyingi zaidi kuliko mbaya.
Kuliko mbaya.
Alafu kipindi Chama tunamuona si chochote ndani ya Simba, au mashabiki walikuwa wanamuona si kitu si lolote ndani ya timu yao, ni kipindi ambacho ndio Simba inaanza kudecline. Mpira au project kwenye mpira huwa ni kitu ambacho huwa kinaanza kuonyesha dalili kabla haijafikia kwenye climax, zinaanza dalili dalili dalili, mwishoni inafika mwisho. Hii Manchester United ambayo hata hivi sasa haishiriki michuano ya Europa Conference League, haishiriki sijui michuano gani, hata UEFA haishiriki. Lakini kabla Manchester hajafikia level hizo, alianza kuanza kupoteza top 4, akaanza kushuka chini, akaanza kupoteza ushiriki wa UEFA Champions League, akaanza kupoteza ushiriki wa yes Conference League, sijui unaelewa.
Akapeleka Ulaya, Uingereza ikaleta top 6.
Kwa hiyo Mpaka Manchester hii leo tunavyozungumza hayupo kwenye michuano mikubwa barani Ulaya, ni kwa sababu downfall yake haijaanza juzi wala jana. Ilianza back in days 2012 kwa 13, kipindi Ferguson analitire Manchester anaondoka, wanakuja watu wengine, ndio kipindi ambacho Manchester ilianza ku decline. Kwa hiyo Simba wakati inaanza ku decline ndio wakati ambao hata Chama tulimwona anaanza ku struggle ndani ya timu na hata mchango wake ku recognize ukaanza kuwa ni mdogo sana.
Kuwa unapungua ya.
Yes, sasa Simba tatizo lao hivi sasa walilokuwa nalo, issue sio kumleta mkombozi na kuchukulia Chama alichokifanya nyuma, hapana. Issue ni kwenda kutafuta mchezaji bora ili kuijenga Simba ya miaka 6 miaka 8 mbele. Chama akija okay right, kaja saizi. Simba ikaishia pale pale ilipokuwa, ikashindwa kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata kimataifa. Wakabaki michuano ya hapa ndani. Simba watajivunia kwamba usajili tuliofanya ulikuwa bora zaidi? Hapana, utakuwa umefeli. Kama lengo ndio hilo la kumleta ili awasaidie.
Sasa hilo swali ulouliza, mimi ndo nauliza tena hivi. Mashabiki wa Simba wanajua sababu za Chama kurudi Simba? Ndio ana memories nzuri na Simba amefanya mambo makubwa na nini. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wao leo wakipata nafasi wanajiuliza hivi, kwa nini huyu Chama amerudi Simba? Ni kweli sisi Simba tulikuwa tunahitaji kupata mchezaji kama Chama kwa sasa hivi? Sio kwa ubaya, ni kitu ambacho kama ni mtu ambaye unapenda mpira unajiuliza kwamba kwa Simba ambao tulikuwa tuna sijui inajengwa, sijui ishafika kwenye peak, I don't know.
Ndio.
Tulikuwa tunahitajika kupata hivi mchezaji kama Chama kweli ndo alistahili kuja kucheza kwenye timu yetu kwa sasa hivi? Kama the answer is yes, basi it's okay kwamba nani Steve Barker ndo alikuwa anamhitaji nani?
No. No.
Ya, Chama.
Chama, kwa sababu ya kwamba wamepoteza namba 10 wao, kwa hiyo wameangalia uharaka wa mchezaji gani ambaye tunaweza tukampata kwa sasa hivi ni Clatous Chota Chama ambaye ndo anaweza akaja akareplace nafasi ya huyu aliondoka.
Ndio.
Inaweza kawa ni ngumu sisi kuingia sokoni kwenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye labda ana ubora kuzidi hata yule ambaye tulikuwa naye katika timu. Kama ni hivyo it's okay. Tactically of course mimi naelewa kwenye engo hiyo kwa Steve Barker. Je, usajili huu, narudia tena, mashabiki wa Simba wanaelewa maana yake? Kwangu mimi nimeelewa hivyo. Je, wengine wanaelewa kama mimi ambavyo Florence nimeelewa? Au hii itakuja kuwa silaha ambayo watakuja kunyamazishwa nao mashabiki wa Simba? Sasa hivi wanafurahia.
Yeah.
Florence, naweza mimi nikaifunga kwa kusema hivi, huu usajili wa Chama kumbuka ni wa nusu kwenye dirisha dogo hili, na ina maana wanachokifanya wanaweza ukakuta wanafunga funga ili project, kwa sababu ina maana ni Steve Barker anabidi aanze kuandaa project yake binafsi, aanze kujenga timu yake.
Kwa hiyo Simba bado anaendelea kujenga timu.
So Simba bado anaendelea kujenga timu.
Hiyo safi sana.
Yeah.
Ni mapema mno kusema kwamba sasa utasema sasa hivi Simba tayari amejipata, kocha ni mpya, wachezaji ukiangalia karibu nusu ni wapya, wengi wamesajiliwa na Davis Fadlu ameondoka, amekuja Dimitri Pantev, Pantev hajakaa ameondoka, amekuja Steve Barker. Utaniambia tena hapo kuna timu au timu inaanza kutengenezwa? Timu ya Yanga ambayo anashindana nayo imetengenezwa muda mrefu. Sasa kinachofanyika tu ni kufanya maboresho. Leo wamefanya usajili wachezaji watano tu. Swala ni kwenda tu kumuongeza aliyopo, hata aliyemleta asipofanya vizuri, kuna ambaye yupo na anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hawakutegemea wale kufanya wale kusajili.
Bana, yangu ni Florence Renatus, nilikuwa pamoja na Hassan Sadam, bila kumsahau Alois Sagala. Tunakukumbusha bwana, kesho majira saa 2:30, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, tutakuwa live hapa hapa Dar Sports na tutakuwa tunatazama mengi kubwa zaidi. Kumbuka hapo kesho Young Africans tutakuwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho, lakini pia kutakuwa na press conference, nini ambacho atazungumza makocha timu zote mbili. Tutakuja tukueleze vizuri tena kwa kina vipi kuhusu maandalizi ya Yanga mpaka kufikia siku ya kesho, safari yao imekuwaje huku walikopelekwa na klabu ya Al Ahly National, mambo yatakuwaje? Sisi tutakufikishia yote mapema kesho asubuhi. Hakikisha una subscribe, unaweka notification on. Kesho asubuhi na mapema tutakuwa pamoja. Mtaalamu hizi kazi sio mwingine ni Mr. Paco. Leo ana kijana wake mmoja huyu anasimamia vizuri mitambo huku anatuonyesha na ishara ishara. Bwana, tunakushukuru sana na karibu tena ndani ya Dar Sports mpaka wakati mwingine mtazamaji. Bye.